Wamekosa nini? Matatizo yako wapi? Wewe jini kipofu wewe.
Kinyonga maridadi na mwendo wake wa kusinzia, we kambi wa twende we noda imemwingia. Karibuni,
Tushakaribia mganga.
karibuni sana. Najua mmekuja kumwangalia binti yenu.
Kabisa mganga. Maka nilipokuwepo huko roho ilikuwa juu juu, nije kumwangalia.
Binti yako ni huyu hapa, na naona hali yake kama mnavyoiona. Kigae, wamekuja kukuona.
Abe.
Mwanangu Kigae,
Abe baba.
vipi hali yako?
Nashukuru Mungu baba, mimi naendelea vizuri.
Kabisa mwanangu. Hata mimi nashukuru. Maka nilipopata hilo tatizo mwanangu, jani hai nikaona nimefika hapo mpaka shangazi yako alivyoniambia nikaona ngoja nikamuone. Nashukuru Mungu sana jani kukukuta mwanangu kwa hali kama hii. Mganga, nashukuru sana mpaka kumkuta mwanangu anaongea kiasi hiki. Nashukuru sana.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana Mungu anapowapa watu upeo, basi upeo wao hutumia kwa nyakati zinazotakiwa. Na Mwenyezi Mungu alinipa nafasi hii, sitaki niitumie vibaya. Lengo ni kuwasaidia binadamu wenzangu.
Tulia.
Na Mwenyezi Mungu alinipa nafasi hii, sitaki niitumie vibaya. Lengo ni kuwasaidia binadamu wenzangu.
Kigae, pole sana mwanangu.
Abe shangazi. Asante shangazi.
Usijali mwanangu, tupo pamoja.
Sawa shangazi.
Mganga, mimi nakushukuru sana kwa kumsaidia mwanangu. Jani endelea na roho hiyo hiyo na tiba hizo hizo utoe mpaka mwanangu kumkuta hivi anaongea ni mwenyewe kama baba. Nashukuru sana.
Ila niwaombe kitu kimoja, naomba mniachie huyu binti endelee kuwepo hapa ndani ya wiki moja mpaka atakaposimama katika uimara wake, na ndipo hapo mtapata bahati ya kuja kumchukua. Nadhani mtakuwa mmenielewa.
Usiniumize.
Tulia. Tulia.
Mganga, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa mno. Yaani kwa jinsi ulivyomsaidia mwanangu Kigae, nashukuru sana. Yaani kaa naye wiki moja mimi nimelizia ili mwanangu umweke awe safi kabisa.
Hilo tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu, maana yeye ndo mweza wa kila jambo. Sisi tumekuwa kama sababu tu ya kusaidia watu.
Sawa kabisa.
Sawa.
Pole sana mwanangu Kigae.
Asante baba.
Kigae.
Abe shangazi.
Pumzika salama.
Sawa shangazi, nashukuru.
Wamekosa nini? Matatizo yako wapi? Wewe ni kipofu wewe. Jini, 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 jini. We kipofu. Jini, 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 jini. Acha kutesa watu. Jini, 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 jini.
Nashukuru sana dada kumkuta japo mwanangu Kigae anaongea. Dada, mimi tena sina mambo mengi. Naona bora nikuache, mimi nielekee zangu nyumbani.
Sawa kaka. Hata mwenyewe nashukuru Mungu pia. Tumemkuta anaendelea vizuri. Ila unapopata ufasaha usiache kwenda kumwangalia.
Sawa kabisa dada, mimi nimekuelewa na nitamtembelea.
Safari njema.
Wewe ni kipofu wewe.
Hamna shida. Dada, habari?
Salama.
Dada, manake naona naenda narudi, naenda narudi. Nakukuta hapa hapa dadangu, tatizo nini?
Kaka, mimi ni mgeni kijiji hichi. Alafu isitoshe mimi ni kipofu. Yaani hapo unaponiona sijui ninapoenda wala nilipotoka.
Wamekosa nini? Matatizo yako wapi?
Kigae,
Abe.
una matatizo gani?
Hapana. Ila ile wiki moja ambayo ulisemea imeshafika, alafu nimeshajisikia vizuri. Nilikuwa naomba niruhusu nirudi nyumbani.
Najua wiki imeshafika na unahitaji kurudi nyumbani, lakini nikuombe jambo. Unaona hapa nyumbani jinsi palivyopooza?
Kumepooza?
Ndiyo, pamepooza. Yaani nilikuwa namaanisha, nilikuwa nahitaji wewe uwe mama mwenye nyumba hapa. Yaani maana uwe mke wangu.
Naomba unisaidie kakaangu.
Dadangu, naona nikuchukue twende nyumbani ukapumzike, manake mimi nina nyumba ya vyumba vitatu. Naweza nikakupa chumba kimoja. Ili mradi asubuhi kutakapokucha nikupeleke kwa mwenyekiti wa kijiji nikakutambulishe dada. Manake kukaa hapa sio vizuri. Si unajua sasa hivi dunia imeisha dadangu.
Sawa kabisa. Haya, haina shida.
Basi sawa dada, twende.
Hapana mganga, naomba niruhusu mimi nirudi nyumbani.
Ina maana swala nilokueleza umelipuuza?
Hapana, sio kama nimelipuuza, lakini jambo kama hilo linahitaji muda wa kufikiria, sio hivyo haraka kama unavyohitaji wewe.
Sawa, mimi nimekuelewa. Naomba unifikirie.
Wamekosa nini? Matatizo yako wapi? Waje ni kipofu wewe. Jini, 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 jini. We kipofu. Jini, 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 jini.
Una matatizo gani?
Acha kutesa watu.
Hapana, ila ile wiki moja ambayo ulisemea imeshafika, alafu nimeshajisikia vizuri, nilikuwa naomba niruhusu mimi nirudi nyumbani.
Jini, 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 jini. Kipofu.
Najua wiki imeshafika
Jini, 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 jini. Acha kutesa watu.
na unahitaji kurudi nyumbani,
Jini, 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 jini.
lakini
We kipofu.
nikuombe jambo.
Jini kipofu.
Unaona hapa nyumbani jinsi palivyopooza?
Umepooza?
Ndiyo, pamepooza. Yaani nilikuwa namaanisha, nilikuwa nahitaji wewe uwe mama mwenye nyumba hapa. Yaani maana yangu uwe mke wangu.
Hapana mganga, naomba niruhusu mimi nirudi nyumbani.
Huyu jini jini gani kisirani anafanya watu tukose amani.
Ina maana
Nyumba amejenga chooni, ukijipendekeza unazima zima, tena bado
swala nilokueleza umelipuuza.
Hapana, sio kama nimelipuuza, lakini jambo kama hilo linahitaji muda wa kufikiria, sio hivyo haraka kama unavyohitaji wewe.
haitoshi, eti amempenda mwanadamu kimapenzi, tena bado haitoshi, haitoshi, haitoshi. Ooh, yeah. Mbaya jini, mbaya jini, mbaya huyo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Naomba unifikirie.
Mbaya jini, mbaya jini, mbaya huyo.